Katika zoezi leo takatifu la kuwapokea wa ndugu zetu, basi watavikwa vazi maalum, skapulari ya kawia, vazi la Mama Bikira Maria, linaitwa vazi la neema. Ndugu zangu, hili vazi sio pambo. Ukipewa vazi hili uende ukalivae, sio tu mwilini, mpaka moyoni kwako. Ahadi zote ambazo Mama Bikira Maria alimwambia Mtakatifu Simon Stock kwamba yeyote atakayekufa amevaa skapulari hataona moto wa milele. Basi tujitahidi tuendane na hayo. Sio kuvaa tu skapulari ni garantii ya kwenda mbinguni, hapana. Ni kama pale tutaishi yale skapulari inayoyataka, kujitahidi kuishi maisha ya fadhila na kushinda vilema vyetu na mitego yote ya shetani. Lakini vile vile tutavalishwa medali, medali ambayo ni ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, inayojulikana kama medali ya muujiza. Hii medali, ndugu zanguni, sio kwenda kuificha chumbani ukaiweka kwenye mkoba. Hii medali ni ya kuvaa. Na Mama Maria mwenyewe alimwambia Mtakatifu Katarina wa Labouré mwaka 1830 kwamba atamimina neema nyingi na ulinzi thabiti kwa wale watakaoivaa medali hii hasa shingoni. Kwa hiyo alisema kabisa ivaliwe wapi. Tujitahidi kuivaa hii medali, ni ulinzi mkubwa. Tunapoiacha tunapitwa na ulinzi wa Mungu. Hii mtakabidhiwa pia rozari ambayo pia ni silaha dhidi ya adui shetani. Itakuwa ni silaha pale tutakapoitumia kwa kuisali, kwa kuwaombea wengine, kwa kujiombea wenyewe, kuombea familia zetu, kuombea jumuiya zetu, kuombea kanisa letu, kuombea taifa letu, kuombea ulimwengu mzima. Mkatoliki hautakuwa na maana yoyote kama utakuwa unatembea na rozari au umeitundika katika shingo bila kuisali, haina maana yoyote. Tujitahidi basi kuisali kila siku. Lakini pia kama ilivyo ada kwamba tunapopokea wanachama wapya, wale wanachama wa zamani ni wakati pia nao wa kuweza kurudia yale majitoleo yao kwa moyo safi wa Mama Bikira Maria, kuendelea kumwomba Mama Maria awaombee, kuwatia nguvu, waweze kuwa waaminifu katika zile ahadi walizoziweka. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu aweze kutujalia hizo fadhila za Mama Bikira Maria, fadhila za moyo safi wa Maria, fadhila ya usafi wa moyo, fadhila ya utakatifu, ili nasi mioyo yetu ifanane na mioyo safi ya Mama Bikira Maria. Kwa kushika Jumamosi ya kwanza ya mwezi, kujiandaa katika sakramenti ya kitubio, kupokea Ekaristi Takatifu katika hali ya neema, na komunio ambayo tunayopokea basi ni komunio ya malipizi ya dhambi zinazotendwa dhidi ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Na yeye mwenyewe anaahidi kwamba wanangu watakaoshika Jumamosi ya kwanza ya mwezi watapata fadhila kubwa ya kupokelewa na mwanangu Yesu Kristo katika ufalme wake. Maana yake watakufa mikononi mwa Mungu, watakwenda mbinguni. Hiyo ni ahadi ya Mama Bikira Maria, ni kweli na hakika. Kwa hiyo tujitahidi kuishika hii Jumamosi ya kwanza ya mwezi vizuri. Tutafakari yale mafumbo ya Rozari Takatifu kwa kuyatafakari na kujizamisha ndani zaidi, ili kuweza kupata fadhila zote ambazo Mwenyezi Mungu anataka tuzipate.